Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kibali hichi alichoweza kunipatia tena cha kuweza kuona mwaka wa 2021. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni wengi ambao wameweza kubadilishwa majina yao na kuitwa marehemu, na wengine mpaka sasa hivi wako mahospitalini wanapumulia mipira. Kwa hiyo mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kuona tena mwanga na kwa kuwa nimeweza tena kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Basi tu siku ya leo nimekwenda kuandaa neno fupi tu ambalo linaweza kukutia moyo wewe kijana mwenzangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, mdogo wangu. Ni neno fupi ambalo litakutia moyo katika safari ambayo tulionayo kwa sasa hivi. Basi utakwenda kusoma katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 22 ambao unasema kwamba maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Nitarudia hapo, tukinena mkono wa Mungu u juu ya wao wamtafutao, kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaonyeshwa kwamba mkono wa Mungu upo juu na wale wamtafutao. Kwa hiyo unapokuwa unamtafuta Mungu hatakuacha, mkono wake upo juu yako. Ni wengi washakata tamaa na kusema kwamba mimi kila mwaka hitaji ni lile lile tu, ninamwomba Mungu nitendee kitu fulani, Mungu nitendee kitu fulani, miaka miwili, miaka mitatu nasema tu Mungu nitendee kitu fulani. Inafika hatua mpaka unakata tamaa. Nikwambie tu ndugu yangu, usikate tamaa. Mungu yupo na wale wamtafutao, mkono wake upo na wale wamtafutao. Kwa hiyo unapokuwa unamtafuta Mungu, sio kwamba yeye ni kiziwi apate kusikia, hapana. Mungu si kiziwi, anakusikia. Kwa hiyo atakujibu kwa wakati wake. Kikubwa tu unatakiwa kuwa mvumilivu. Usikate tamaa kusema kwamba umechoka. Hapana. Katika Isaya anatuambia kwamba tueleze shida zetu tuweze tupate haki zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaeleza shida zetu kwa Mungu, sio kwamba Mungu hatusikii. Mungu anatusikia na atatujibu kwa wakati wake. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba wale wamtafutao Mungu, mkono wa Mungu upo juu yao. Kwa hiyo unapokuwa unamwomba Mungu, wewe mwambie tu Mungu, ingilia katika uchumi wangu, ingilia katika ndoa yangu, ingilia katika kazi yangu, ingilia katika watoto wangu, ingilia katika familia yangu, ingilia katika huduma yangu. Yaani kila unachomwomba Mungu, wewe mwambie tu Mungu aingilie kati, maana bila wewe peke yako huwezi, ila ukimshirikisha Mungu unaweza. Ndugu yangu, nikusia kuwa muombe Mungu, mshirikishe Mungu, mtafute Mungu. Mtafute Mungu. Mungu yupo na anajibu kwa wakati wake. Muite yule Mungu ambaye aliyempigania Shadrach, Meshach na Abednego, na yeye atakutendea huyo huyo Mungu ambaye atakutendea na wewe. Mungu ambaye aliyowatendea wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, ndio huyo huyo Mungu ambaye atakutendea na wewe. Kwa hiyo usichoke kumwomba Mungu, kwa sababu mkono wake uko juu yao wamtafutao. Usichoke kumtafuta Mungu. Usisikie maneno ya watu. Yule naye tangu ameanza kwenda kwenye maombi hajawahi kujibia mahitaji yake. Hapana, acha waseme, acha wakusimange. Wewe songa mbele na Mungu, mtafute. Wakati ndio huu. Usipoteze wakati ukisema kwamba fulani atasemaje kuhusu mimi. Hapana ndugu yangu.
Wakati ndio huu, mtafute Mungu kwa kile ambacho umejaliwa nacho.